Kwenye ligi kuu Tanzania bara, ni furaha aina gani kwako kama kocha?
Lazima nifurahi kwa sababu hili jambo huwa halitokei mara kwa mara, inaweza kutokea mara chache sana katika kazi yako ya kocha.
Labda huwa kuna changamoto gani ya kuipandisha timu ikiwa hasa iko daraja la chini?
Championship ni ligi moja ngumu sana kwa sababu ni mechi ambayo haionyeshi, kuna mambo mengi yanapita humu, lakini pamoja na hayo wachezaji wanakuwa sio wenye ubora mkubwa. Kwa hiyo inategemea sana ujuzi wa mwalimu na uwezo wa timu. Kama uwezo wa timu kifedha, basi uwezekano wa kupanda unakuwa mgumu.
Hauna muda mrefu ukiwa na Mashujaa, lakini umeingia una kama mwezi mmoja umeifanya timu ipande ligi kuu. Labda hii ni imesababishwa na nini kocha?
Na mwezi mmoja unusu imesababishwa na vitu vingi. Kwanza uzoefu nilionao, lakini la pili ni mshukuru mkuu wa majeshi Afande Jenerali Jacob John Mkunda. Yeye aliunda kamati ambayo ndio iliniteua mimi kuja kufundisha timu hii. Lakini si hivyo tu, kama ulivyoona mkuu wa mkoa wa Kigoma Afande Jenerali Andengenye yuko hapa, mkuu wa wilaya, na wao wamehamasisha sana. Unaona nusu ya watu walioingia hapa wanatoka Kigoma. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba hamasa hii imechangia sana kupata mafanikio hayo.
Kumekuwa kuna changamoto vijana wanaozipandisha timu kutocheza kwenye Premier League. Labda kwa upande wako, kwa vijana ulivyowaona, ni asilimia ngapi ambao wanafaa kucheza kwenye Premier League?
Unajua mpira hautofautiani. Kinachotofautiana ni madaraja na ujuzi wa mwalimu. Sehemu kubwa ya wachezaji hao watabaki, tutaongezea wachache sana.
Asante sana. Ambacho naambia sasa timu kadhaa ambazo zinakusubiri kwenye Premier League kocha.
Siwezi kuahidi kwa sababu kazi haijaanza.
Nashukuru sana.
Asante sana.